Mtu wa Mungu, ushawahi jua kwamba Roho Mtakatifu akija katika maisha yako anabadilisha kila kitu, anabadilisha tabia, anakuwezesha mara na ambapo uliona uwezi, anakufundisha yote na ambayo haukuwa unayajua, na juu zaidi anaacha ushahidi wa nguvu na mamlaka ya neno la Mungu juu ya maisha yako. Popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo tunalisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, na Biblia inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yake mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka na umejiheshimisha milele yote. Kazungumze nasi kupitia hili neno, katumia hili neno kuturekebisha, katumia hili neno Baba kutupa tumaini, katumia hili neno Mungu wetu kutupa mwelekeo, katumia hili neno kutukemea, na juu zaidi wacha hili neno likatupe ufahamu, likatupe maarifa, na ili tusije tukaangamia. Maana unatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wacha tusipatikane kati ya wale watakaoangamizwa kwa kukosa maarifa, maana maarifa ni neno lako. Tusaidie Mfalme mkuu na mtakatifu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, alfajiri ya leo, mchana wa leo, ikitegemea wakati unapolitazama ili neno na mahala tumesoma. Ninachopenda zaidi hapa tunaona ni katika Samueli wa kwanza sura ya 16, na unapoangalia hii sura ya 16 ni wakati Daudi alikuwa na umri wa miaka 17 na Mungu tayari alikuwa amemkataa Sauli, na akamwambia Samueli, utie upembe wako mafuta, enda kwa nyumba ya Yese, pale nimejichagulia mfalme, mtu na ambaye atakayetii neno langu, mtu na ambaye atakaye tenda lolote lile ninalomwambia. Na hivyo mara tumesoma tunaona ni wakati Samueli anafika kwa nyumba ya Yese, na hivyo alikuwa amefika pale kumchagua mmoja wa wana wanane wa Yese kuwa mfalme ajaye wa Israeli. Na hivyo Yese hakumuita, angalia hapa, hakumuita Daudi. Na hivyo wakati Samueli alipofika, Samueli aliangalia akaona, huyu ndiye mfalme. Na pale Mungu akamkemea akamwambia hivi, huyo si yeye, maana mimi si mwanadamu. Mwanadamu huangalia kwa nje, lakini mimi huangalia kwa ndani. Na Mungu akawa amemkemea Samueli pale. Na hivyo wale wana waliokuwa pale, hakuna mmoja alichaguliwa na Mungu kuwa mfalme. Na hivyo Samueli akamgeukia Yese akamuuliza, je, hauna mtoto mwingine? Angalia Yese vile anamjibu, anamwambia niko na kale kadogo na kako malishoni. Imagine wakati wanawake walipoitwa, yeye hakukumbuka hata kumuita Daudi. Na hivyo Samueli anamwambia mtumane, hatutaketi mpaka atakapofika. Na Biblia ina rekodi vizuri, wakati Daudi alipofika, Mungu akamwambia Samueli, mtilie, mwagilie mafuta, mpake mafuta, huyu ndiye niliyemchagua kuwa mfalme mtarajiwa wa Israeli. Na hivyo tunaona Biblia ina rekodi vizuri mara tumesoma, inasema ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Shika hili, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu Tangu siku ile. Na ndiyo maana ujumbe siku ya leo ujumbe nimeupa kichwa, nguvu ya upako. Na hivyo unachohitaji ni upako. Hata Biblia inasema upako huvunja nira, na tunapozungumzia upako tunazungumzia Roho wa Mungu kuchukua usukani wa maisha yako. Tunazungumzia wakati Roho wa Mungu anapokuja juu yako. Tunaona wakati Mungu anapomchagua Daudi hakumwacha vile vile, la hasha, alihitaji kumpaka, na hivyo kupitia yale mafuta Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu akamjilia Daudi. Mafuta si Roho Mtakatifu, mafuta I mean, kunradhi, mafuta sio nguvu. Nguvu ni Roho Mtakatifu anapokuja juu yako. Upako ni Roho Mtakatifu anapokuja juu yako. Biblia inatuambia Roho Mtakatifu alimjia ama alimjilia Daudi, na hivyo tunaona ni kwa upako huo Daudi aliyoupokea. Tunaona Daudi kutoka malishoni wa kondoo, kwa sababu tunaona akiinuliwa sasa. Tunaona Daudi akiwa mwenye nguvu. Tunaona Daudi ndiyo ni kijana mdogo, lakini Mungu anamchagua kuwa mfalme wa Israeli, na tunaona ni kupitia zile nguvu, yale mambo. Baada ya hapo, angalia, baada ya hapo kumwagiliwa mafuta, kuna mambo makubwa na ambayo Mungu aliyatenda kupitia Daudi. Jambo la kwanza tunaona punde tu baada ya hapo, roho mchafu kutoka kwa Mungu alimuingia Sauli, na Sauli alihitaji mtu na ambaye atakayemsaidia. Na unaona tunaambiwa nini? Biblia inasema nini? Biblia inasema wakasema kuna kijana mwenye ustadi anajua kucheza kinanda wa nyumba ya Yese, na hivyo Daudi anaendewa. Angalia, upako uvunja nira na nguvu za upako. Kabla na hapo Daudi hakujulikana. Angalia, baada ya kumwagiliwa mafuta, angalia baada ya Roho Mtakatifu kumjilia, akaanza kufungua njia katika maisha yake, na tunaona sasa akiacha kuwa mfugaji anaenda kukaa kufanya kazi katika kasri. Mungu anaanza kufungua njia, upako unaanza kufungua njia. Na shika, nimezungumzia upako ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hata wakati unapotiliwa mafuta, wewe tamania, tamania zaidi Roho wa Mungu kukujaza, tamania zaidi kumtambua Roho wa Mungu. Huyo ndiye atakayekuelekeza, huyo ndiye atakayekuongoza. Maana Biblia inasema ya kwamba Yesu akatuambia, sitawaacha kama mayatima, bali nitawaachia mwingine aliye kama mimi, mwalimu wa kweli atakayewaongoza na kuwafundisha katika kweli yote. Tunaona Daudi baada ya kupakwa nguvu za upako, baada ya Roho Mtakatifu kumjilia, njia zinafunguka kwa mfalme. Sasa ndiye anamchezea mfalme kinanda. Wakati roho mchafu kutoka kwa Mungu anapomjilia Daudi, anapocheza kinanda, tunaona yule roho anamuondoka. Sauli anapata furaha. Kwa sababu gani? Uwepo wa Daudi katika ile kasri. Naelewa ya kwamba Daudi si kwa uweza wake, alikuwa na upako wa Mungu, alikuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na ni huo upako ambao ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Daudi aliweza kutokuwa na uchungu kwa baba yake na ndugu zake waliokosa kumwamini. Kawaida mwanadamu atakasirika, mbona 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 mniamini, mbona mnanidharau, mbona mnanionaga kama sifai? Na hilo huenda likakuingia uchungu, na wengi wameumizwa na mambo kama yale. Lakini nimekuja kukwambia hivi, iwapo utapata nguvu za upako, iwapo utapata Roho Mtakatifu, atakusaidia katika haya yote. Si hata Yesu akawaambia wanafunzi wake, wakati Roho mtapata nguvu, wakati Roho Mtakatifu atakapoajilia, utatoa nguvu wapi za kutochukia watu, za kutokuwa na kinyongo na watu, za kutokuwa na machungu? Ni kuwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na Daudi aliwezeshwa na upako ule alioupokea.
Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Na hivyo aliweza kutokuwa na uchungu kwa baba yake na ndugu zake waliokosa kumwamini. Angalia, tunapoangalia maisha ya Daudi tunaona ni huo upako. Daudi alienda na kumshinda Goliathi na kuwa shujaa wa taifa. Wewe unafikiria Daudi alitoa zile nguvu wapi? Daudi alitoa ule uweza wapi? Maana Roho wa Mungu alikuwa na yeye. Upako, nguvu za upako, Biblia inatuambia akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kumaanisha kuanzia ule wakati Roho Mtakatifu hakumwacha Daudi, ndiye aliyekuwa usukani, ndiye aliyechukua usukani wa kumwongoza Daudi. Kwa hivyo hata kupigana na Goliath, jeshi lilikuwa limeshindwa. Alikuwa ametoa ujasiri wapi? Roho Mtakatifu ndiye aliyempa ujasiri. Roho Mtakatifu ndiye aliyemwezesha katika mambo haya yote. Na unaona ni kupitia huo upako Daudi aliweza kujizuia kumlipa kisasi au kujilipizia kisasi mfalme Sauli, licha ya kujaribu kumuua mara kwa mara. Unakumbuka hata Sauli anakuja anajificha mahala Daudi alikuwa amejificha na wanalala pale, lakini Daudi anafanya nini? Hakumdhuru, alikata kipande cha nguo yake, na wakati Sauli alipoamka, Daudi akahakikisha amemuonyesha. Na lile jambo linawezeshwa na nini? Hii haiwezeshi ikiwa peke yako, hii haiwezeshi kwa hizi nyama, ni Roho Mtakatifu, ni nguvu za upako. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya anapokuja katika maisha yako, analeta upako mpya unaoweza kubadilisha afya yako ghafla. Si hata Biblia inatuambia vizuri zaidi, iwapo Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu yuaishi ndani yenu, ako na uweza wa kuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa na kuipa uzima tena. Na hivyo elewa kwamba upako unaleta upako mpya unaweza kubadilisha afya yako ghafla. Unaweza ukavunja utegemezi mbaya, unaweza ukavunja hiyo addiction. Hayo mambo unayoyapitia hautayaweza peke yako. Ni wewe kumtambua Roho Mtakatifu wa Mungu, ni wewe kuitisha upako, maana kuna nguvu katika upako. Si Biblia inatuambia kwamba upako huvunja nira. Addiction ni nira. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ni nira, unahitaji yavunjwe, unahitaji upako, na hii upako ni Roho Mtakatifu kukujilia na kuishi ndani yako. Biblia inatuambia miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Angalia hapa, ako na uwezo wa kuvunja utegemezi mbaya na kukupa nguvu za kukabiliana na changamoto za kila siku. Je, Daudi alitoa hii nguvu wapi? Alikuwa amepakwa. Roho Mtakatifu alimjilia tangia ule wakati, na ni nguvu ya upako. Ndio maana alikuwa na uweza na kuenda mahala na ambapo hakustahili kuenenda. Roho Mtakatifu alimuongoza, Roho Mtakatifu alimwezesha kuepukana na changamoto hatari, kushinda changamoto. Na hivyo upako unaleta neema mpya, inaleta mitazamo mpya, inaleta maono mapya. Fanya sehemu yako, umpokee kwa imani huyu Roho Mtakatifu. Na hivyo shika hili, Mungu haangalii ukubwa, Mungu haangalii umri, Mungu haangalii hadhi. Acha kujishusha. Daudi alikuwa kijana mdogo, lakini Mungu akamchagua, na zaidi Mungu akampaka, na ule upako ukamwezesha Daudi kufanya mambo yaliyokuwa makubwa, licha kwamba alikuwa kijana mdogo wa miaka 17. Aliwezeshwa na nguvu za upako, na ule upako si mafuta tu, bali ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hivyo neno linapotuambia upako huvunja nira, unahitaji kukombolewa, unahitaji kushinda, unahitaji nguvu za Bwana, basi unahitaji upako, upako wa Roho Mtakatifu. Na utakapompokea utaona maisha yako yakibadilika. Upako unakupa tabia ya kiungu, maana Roho Mtakatifu anapoishi ndani yako anakupa tunda la Roho Mtakatifu, na hivyo unapata nguvu ya kusamehe, unapata nguvu ya kuvumilia, Unapata na kutolipiza kisasi hata unapoumizwa. Mabadiliko ya kweli huanza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Daudi hajawa mfalme machoni pa watu, tayari alikuwa amebadilishwa na Mungu moyoni kupitia upako, kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hivyo Mungu anaweza kukuchagua ulipo sasa, na Roho wake akileta upako juu yako, utaweza kufanya mambo makubwa kuliko ulivyowahi kufikiria. Maana nguvu ya upako, kuna nguvu katika upako, na huu upako unaletwa na Roho Mtakatifu. Mtegemee Roho Mtakatifu, mruhusu katika maisha yako. Na jinsi Daudi alivyofanya makuu, jinsi Daudi maisha yake yalivyobadilishwa, licha ya kwamba alikuwa kijana wa umri mdogo, vivyo hivyo na wewe maisha yako yatabadilishwa. Upako huvunja nira, hizo nira zote zitavunjika kwa sababu Mungu amekupaka kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Na Biblia inatuambia, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kumaanisha wakati tunapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, tunapakwa mafuta, tunapata upako na ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni sisi kumtambua, ni sisi kumruhusu, ni sisi kujisalimisha kwake, na ili aanze kutuongoza, aanze kutupa tabia za kiungu, aanze kutupa nguvu, aanze kutawala katika maisha yetu. Na tukifanya hivyo, utaona utofauti katika maisha yako. Ni katika biashara, yeye ni mwalimu, atawafundisha kana kuwaongoza katika kweli yote. Ni hiyo kampuni umepewa na hujui utaipeleka vipi, ni ndoa, ni watoto. Roho Mtakatifu ni mwalimu, yeye ni nguvu. Mtapokea nguvu atakapowajilieni. Daudi alipokea nguvu wakati alimwagiliwa mafuta na Roho Mtakatifu wa Mungu akamjilia tangia siku ile. Na ndio maana hata wakati akiwa mfalme, anapotenda dhambi anatubu na anasema nini? Nirejeshe Roho Mtakatifu, usiniondoe mbali. Maana alielewa hii safari yote sijatembea kwa nguvu zangu, sijatembea kwa uweza wangu, ni Roho Mtakatifu aliyeniwezesha. Nawe upako utakuwezesha, upako wa Roho Mtakatifu utakuwezesha. Mtegemee, muangalie na utaona utofauti katika maisha yako. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia hili neno lako. Ni asante Mfalme mkuu na mtakatifu kwa kutukumbusha kuna nguvu au nguvu ya upako, na upako unatokana na Roho wako Mtakatifu. Baba, ni asante na hata kwa kutuambia kunazo nguvu, tutapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapowatujilia. Tutaweza na kusamehe, tutaweza na kushinda changamoto, tutaweza kukuza jamii iliyo bora, tutaweza kuinua biashara kubwa, tutaweza kufanya mambo na ambayo kwa uweza wetu hatuyawezi. Lakini wakati nguvu ya upako inapokuwa juu yetu, na ambaye ni Roho Mtakatifu, atatuwezesha katika mambo yote. Tusaidie kuanzia siku ya leo, na ili tutambue tumepakwa mafuta mabichi. Roho Mtakatifu ako ndani yetu, na yeye ndiye nguvu ya upako, na hivyo tunaweza tukamruhusu na akatuongoza na akatuwezesha. Pokea sifa zote na utukufu, Mfalme mkuu na mtakatifu. Tusamee mahala tulimpuuza, mahala tulimkwaza, mahala tulimfukuza na hatukumtii. Tunaomba ukatusamee, na kuanzia siku ya leo wacha akatubadilishe, wacha nguvu ya upako ikaonekane ndani yetu, maana Roho Mtakatifu yuaishi ndani yetu. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu, limekuwa la baraka kwako. Unaweza pia ukamtolea Mungu sadaka zako, ukamtolea Mungu na hata pesa zako, ukamtumikia Mungu kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hizi ndizo nambari zangu za M-Pesa kuzungumza nami ni 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648. Na hivyo pia unaweza ukaenda pale kwenye PayPal, ni address ni bensonmwanza@gmail.com. Popote pale ulipo duniani unaweza ukanifikia. Pia kumbuka kusubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, ni YouTube channel, tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku. Na hivyo ikiwa ni wiki ya Pasaka, Ijumaa tutakuwa tunaangazia Ijumaa njema, kusulubiwa kwa Yesu, na hivyo usikose. Nakuwa na mafundisho mazuri kuhusiana na msalaba, kuhusiana na kufa, kusulubiwa, kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa hivyo usikose kwenye haya madhabahu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Kumbuka kulike, kushare, kuacha comment kwenye haya mahubiri yakikubariki, na Mungu akuonekanie, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.